Kwa nini wachawi wanakula nyama za watu? Ndio topic yangu siku ya leo. Kusoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 11 na mstari wa 7. Inaeleza juu ya mfalme anaitwa Solomoni. Baada ya kuwa ameoa watu wake wengi, inasema kwamba kila mke alikuwa anakuja na miungu ya kule alikotoka, kwa maana alioa wake wengi hata wa nchi jirani. Na walipokuja wakataka miungu ambao walikuwa wanaabudu ijengewe madhabahu. Na mmoja ya wale miungu ambao walijengewa alikuwa ni mungu Moleki. Moleki alikuwa ni mungu ambaye alikuwa anakula nyama za watu, alikuwa anakula kizazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango 23 na mstari wa 10, inaeleza juu ya vile wana wa Israeli walibomoa madhabahu ambazo walikuwa ama zilikuwa zimejengewa mungu Moleki, ili asitokee mtu yeyote atakayepitisha mtoto wake kama sadaka ya kuteketeza kwa huyu mungu anaitwa Moleki. Pia ukisoma katika kitabu cha Walawi mlango wa 20 na mstari wa 2, inaongelea juu ya sheria ambazo Mungu alimpa Musa, ya kwamba akipatikana mtu yeyote atakayetoa sadaka kwa huyu mungu Moleki, ama akatoa kizazi chake, akatoa watoto wake kwa huyu mungu Moleki, apigwe kwa mawe. Haitoshi, ukiangalia pia katika kitabu cha Yeremia mlango wa 32 na mstari wa 35, inaelezea juu ya vile wana wa Israeli na taifa la Yuda walijengea huyu mungu Moleki madhabahu ili wapitishe wanao kutoa sadaka pale. Kwa hivyo huko kote unaona ni Moleki, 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 kwa maana ni mungu ambaye alikuwa anapokea sadaka ama anakula damu, nyama za watu. Alikuwa ni mungu ambaye watoto walikuwa wanateketezwa katika madhabahu zake na wanauliwa kwa hiyo njia. Haitoshi, pia ukiangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 7 mstari wa 43, utaona pia Stefano anawakumbusha vile mababu zao, mababu za wana wa Israeli waliabudu mungu Moleki. Sasa topic yangu siku ya leo ni kwa nini wachawi wanakula nyama za watu. Ujue kwamba namba 1, shetani huwa haubi chochote. Shetani kazi yake ni kuiba, kuharibu na mwishowe kuua. Kawaida ni kwamba shetani ana nguvu zake mwenyewe ambazo anasema kwamba anaweza akazitumia katika ufalme wake. Na kile huwa shetani anafanya, huwa anaiba nguvu kutoka kwa watu wa Mungu ama kutoka kwa kukula nyama za watu. Ukiangalia pia ujue kwamba vile shetani hawezi kuumba ni kwamba ana nguvu yoyote ambayo anaweza kusema anaweza kuendeleza ufalme wake. So wachawi wakitaka ndio wapate nguvu ya kichawi, kwa maana kila mchawi ako na roho ya mwanadamu ama roho ya mtu na roho ya kichawi. Ndio waendeleze ufalme wao, huwa wanakula nyama za watu. Ujue kila mtu ambaye ameumbwa kuna ile nguvu ambao Mungu amempa. Nguvu huwa zinatosha ama ziko tofauti kulingana na Mungu amempa huyu mtu nguvu kiasi gani ya utendakazi. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 19 na mstari wa 12, inaelezea juu ya Paulo. Linasema kwamba watu waliokuwa wagonjwa wakapelekewa nguo na vitambaa zilizotoka kwa mikono ya Paulo, na walipozishika hivi wakapona. Na maana kwamba Paulo alikuwa na uwezo mkubwa kiasi kwamba nguvu ile alikuwa nayo haikuwa kwa mwili wake peke yake, bali ilikuwa inaweza ikama hata kwa nguo zake. Watu wakishika nguo yake wanapona. Pia ukisoma katika kitabu cha Luka mlango wa 8 na mstari wa 44, pata kwamba kuna mwanamke ambaye alikuwa na shida ya kutokwa na damu. Aliponguza pindo la Yesu akapona. Kwa hivyo najaribu kueleza hivyo ili uone kwamba watu wamepewa nguvu fulani na Mungu, nguvu tofauti tofauti. Na ile nguvu wamepewa ndio hiyo hiyo nguvu ambayo shetani anatumia. Kawaida ya shetani ni kwamba hawezi kutengeneza nguvu yake. Huwa anapata nguvu kupitia kwa kula nyama za watu. Na ndio maana unaona kwamba wachawi ndio waendeleze kazi zao, lazima tu akuwe ameua mtu mahali.
Na kama hajaua mtu mahali akakula damu yake ama akakunywa damu yake na akakula nyama yake, inakuwa yule mtu ana uwezo tena wa kuendeleza kazi ya kichawi. Unaweza kupata yule mtu ameanza kungojeka, ameanza kuwa na shida tofauti tofauti. So ndio maana unaona kwamba ndio warecharge ama wapate nguvu ya roho hii ya kichawi, huwa wanakula nyama za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma pia katika kitabu cha Yuda, kitabu cha Yuda mlango wa kwanza na mstari wa 9. Shetani alitafuta sana mwili wa Musa mahali ambapo ulikuwa ili aule damu yake, kwa maana alielewa kwamba Musa alikuwa na nguvu kubwa sana. Musa alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kufanya mambo, na kama angefanikiwa kupata ule mwili wa Musa na akakula mwili wake, ujue kwamba hapo angeanza kufanya vitu zile ambazo Musa alikuwa anafanya. Kwa maana kuna mahali ambapo Musa alishindana na shetani akawa amemshinda kabisa. Anafanya mambo fulani, anatengeneza chura, nao wanashindwa. Kuna mahali anatengeneza, anakuwa na fimbo inageuka kuwa nyoka, na ile fimbo yake inakula zile nyoka zingine. Kwa hivyo Musa alikuwa na uwezo mkubwa sana kuliko shetani. Shetani akangoja wakati ule Musa alikufa, akatafuta ili amue. Katika kitabu cha Yuda mlango wa kwanza na mstari wa 9, utasoma kwa wakati wako. Lakini ukaelewa kwamba wachawi ndio wafanye kazi zao, ndio warichanji hii nguvu ya kichawi ama hii roho ya kichawi. Huwa wanahitaji kukula damu za watu ama kukunywa damu za watu na kukula miili ya watu. Kwa nini damu kwanza? Kwa sababu damu, Biblia inasema kwamba uhai wa mnyama uko kwenye damu, katika kitabu cha Walawi 17:11. Sasa wanapokula ule mwili huwa wanakula pamoja na ile nguvu. Kwa maana nimekuambia kwamba kawaida shetani huwa hakuna nguvu akonayo, atengenezi nguvu, anategemea kwamba kuna mtu mahali ambaye ako na nguvu za Mungu, ikuwe ni mtumishi wa Mungu. Sasa wanamuwinda, wakifanikiwa kupata mwili wake wanaula, wanapata nguvu. Na nguvu ya kichawi ama nguvu ya wachawi huwa inakuwa mingi ikitegemea ni nani waliyemuua. Ikitokea kwamba wameua mtu ambaye ako na uwezo mkubwa katika ulimwengu wa Mungu ama katika ufalme wa Mungu, ikuwe ni mtumishi wa Mungu mkubwa ama ikuwe ni mtu ambaye ako na uwezo mkubwa, mfalme mkubwa, huwa wanapata nguvu mingi sana. Na ndio hapo unaona kwamba wachawi wengine wanapandisha cheo, kwa maana baada ya kuwa wamekula nyama ya mtu mkubwa, napata kwamba yule mtu anakuwa na nguvu mingi sana, inabidi anapandishwa cheo afanye kazi katika cheo cha juu. Wengine si eti kwamba wanaua mtu aliye na nguvu, lakini wanaua watu wengi. Ile ama kule kuongezanisha ile nguvu ya watu wengi, unapata kwamba yule mchawi anakuwa na cheo kikubwa sana. Kwa hivyo uone mchawi ambaye ako na uwezo mkubwa sana, ujue amepata ile nguvu kutoka kwa kula nyama za watu. Americhanji ile roho ya kichawi kupitia kwa kukula nyama za watu na damu za watu. Najua hapo umejifunza jambo. Barikiwa.